Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia siha njema na buheri wa siha. Bila shaka ni jambo la taadhima, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye anayepatikana neema hii ambayo tuko nazo sasa hivi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua, ndugu zanguni Waislamu, dunia hii ni mtihani na tumeletewa kutahiniwa bila shaka, na lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu ametuleta bila shaka ni kutahini sisi. Kuna jambo ambalo ametuamrisha sisi tuyafanye na kuna jambo ambalo amekataza, yani tusiyafanye, amekanya bila shaka. Na huyo ni mtihani kubwa sana, na atakayefuzu bila shaka ndio atakayeingia, atakayemuingiza bila shaka peponi. Naam. Wajua, ndugu zangu Waislamu, ingawa kuna tuko zama za fitina, na bila shaka ni zama za mambo ambayo kwamba watu wanayafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hajaamrisha, bila shaka jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu linamkera. Ni muhimu sana tukumbushane yaliyo mema na tujifunze yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu zake, bila shaka ametufanya yani ili tuyafanye. Naam. Ndugu zanguni, kuna waliowema, wale waliowema hawakufuzu ila wameyatenda jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu linamridhisha bila shaka, na hilo ndo muhimu sana katika duniani na kesho ya akhira. Bila shaka peponi ni dhahabu, peponi sio kuingia mchezo mchezo, ila anayeingia ni yule ambaye yu mradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abathan, mwadhani nyinyi yani mmeumbwa, mwadhani nyinyi mmeumbwa yani kimchezo kimchezo, la haula la hasha, ila yani ile kimaksudi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumba sisi bila shaka. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan, mwadhani nyinyi mmeumba kimchezo kimchezo, la hasha. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, yani nyinyi hamdhani kwamba mtarejea kwangu. Wallahi billahi watallahi, nimeapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbinguni na mbingu saba na yaliyomo, na aliyoumba bila shaka ardhi saba na vilivyomo. Nimeapa kwa jina lake, bila shaka sote tutarejea kwake, na ili tukirejea kwake bila shaka kuna mtihani, kuna mahesabu ambayo yatafanyika kule. Yule ambaye amefanya mambo mema bila shaka atahesabiwa yale ambayo kwamba ameyatenda bila shaka, na yule ambaye kwamba ameyatenda maovu bila shaka atahesabiwa vile vile. Na Mwenyezi Mungu si wa kudhulumu mja wake bila shaka, ila aliyetenda bila shaka mema, yani malipo yake ni peponi, na aliyotenda yani maovu bila shaka malipo yake ni jahanamu, la wal iyadhu billah. Wa annakum ilayna la turja'un, yani hamdhani kama hamtorejea kwangu, bila shaka tutarejea kwake. Ila nawasihi ndugu zangu Waislamu, wajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu wa kuwapatia nasaha, yani mtu wa kuwapatia nasaha swahaba alikuwa anapatia nasaha, alikuwa anayafundisha yani masahaba yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi twapasa tumuige yeye, bila shaka ndio muigo, kuiga iliyo nzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuiga iliyo mazuri, iliyo vyema, iliyo mufti bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tumsalie Mwenyezi Mungu, tumsalie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, dunia hii bila shaka ni Kuna wale waliokuwa kabla yetu wako wapi? Mababu zetu wako wapi? Bila shaka sisi tuko njia hiyo hiyo bila shaka. Sio tunadumu hapa, hatudumu, wallahi hatutadumu hapa, ila tutafata njia waliofuata waliokuwa kabla yetu bila shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa mitume, hakuleta mtume ila kuwafikisha. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufikisha dini bila shaka, akalingania, akatoa juhudi sana wallahi, yani akajifunga kibwebwe, akajikaza kisabuni, yani kufikisha umma huu, kufikisha umma huu ili wapate yani dini na saha, kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya juhudi na kujikaza kibwebwe bila shaka, bila shaka. Nasi hatuna budi, nasi hatuna budi. Wajua Mtume Muhammad sasa hivi hayuko bila shaka. Twapaswa tuwafate njia hiyo hiyo. Tuwafata, yani tuwapaswa tuyafate njia hiyo hiyo na tuyalinganie jinsi alivyolingania na tuyafanye juhudi jinsi alivyokuwa anafanya bila shaka. Dini hii haiongoji mtu yoyote, ila inatuongoja sisi. Wale ambao kwamba wanafanya mambo mabaya, wale ambao kwamba wako njia ambayo haipaswi, twapaswa tuwaendee, tuwafundishe jinsi yanavyosema dini ya Kiislamu, tuyaambie bila shaka yale ambayo yatakayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunapata ajira. Hiyo ndio muhimu sana. Wajua, wacha niwapatie kisa kimoja. Wacha niwapatie kisa kimoja. Siku ambayo kwamba viumbe vyote watakusanyika uwanja moja, siku ambayo kwamba viumbe vyote watakusanyika uwanja na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu hakuna uzito, hakuna yani wasiwasi, hakuna jekejeke bara, yani papara bila shaka. Atakayokuwa nini? Atakayokuwa nini? Atapelekwa peponi, atapelekwa motoni. Siku ambayo kila mtu akona wasiwasi zake bila shaka. Hiyo siku ambayo yani tuwasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mja anamshika mja mwenzake, kuna mtu anamshika mtu mwenzake hapa kola mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Mbona unamshika mwenzako kola? Anasema, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwenzangu tulipokuwa duniani aliniona nikifanya maovu, aliniona nikifanya mambo mabaya, aliniona niko pahali ambao kwamba Mwenyezi Mungu wewe yani haikuridhishi. Aliniona nikifanya mambo hayo hayo, bila shaka akaniangalia hivi na kaenda zake, akaniangalia hivi na kaenda zake. Unajua kama mwenzako anafanya mambo mabaya, wapaswa kumkanya, wapaswa kumwambia usiyafanye mambo haya, Mwenyezi Mungu hakuruhusu. Lakini yeye akaniangalia hivi, kaenda zake. Ndio maana mimi namshika hapa, ndio maana mimi namshika hapa. Alikuwa anajipenda kivyake, alikuwa ubinafsi, alikuwa anajipenda kivyake, hakujali maslahi ya wenzake. Anaona wenzake wanafanya maovu, anaona wenzake wanafanya mabaya, anaona wenzake wako pahali ambapo wewe hakuruhusu, lakini yani hakujali, aliangalia maslahi zake. Ndio maana mimi namshika kola. Sasa nawaambia hivi, ndugu zangu Waislamu tuliokuwa na imani, bila shaka ukimwona mwenzako anafanya mambo mabaya, iwe jambo iwe dogo iwe kubwa, wewe wapaswa kumridhisha, wewe wapaswa kumkanya, wapaswa kumfahamisha, wapasa kumwambia usiyafanye mambo haya, ndugu zangu, ndugu yangu tafadhali, wapaswa hivyo. Sio unamwangalia hivi na unaenda zako. La haula, ni jambo la kusikitisha bila shaka. Hilo jambo bila shaka limeniudhi mimi kama Ustadhi Mkembe wa Abduli, bila shaka hilo jambo limeniudhi. Unamwona mwenzako anafanya mambo mabaya, unaona mwenzako anasikiza muziki na muziki kashaharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwangalia hivi, unaenda zako. Unaona mwenzako anaangalia mambo maovu, unamwangalia hivi, huku yani humkanyi, unaenda zako. La hasha, ni jambo la kusikitisha. Sasa mimi nawasihi ndugu zangu, sina wakati, wakati unayoyoma, nimepatiwa dakika chache, nimepatiwa na Muhammad Amin dakika chache bila shaka. Nimepatiwa dakika chache, na hilo dakika sitaki nipuuze. Nataka kufaidika nayo, ila sina wakati na wakati unayoyoma. Ningewasihi ndugu zangu Waislamu, insha Allah billahi alkarim, tuyafundishe, yani tuamrishane, yani mambo ambayo kwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na yani tujikanye, tujikataze yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu amekwisha kataza. Hilo ndo maslahi.
Hilo ndo maslahi. Kwa hayo machache sina la ziada, ila wahenga na wahenguzi walikwisha nena miaka na mikaka, na mie na wasihi na yanena tena, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kufuzu duniani na akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallahu khair wa ahsanallahu ilaik, barakallahu fika wa fi ahlika wa fi umrika wa fi malika wa fi amalika wa ahsanallahu ilaik.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Jazakallahu khair.
Wassalamu alaikum warahmatullahi. Tukiwa pamoja, wajua wahenga na wahenguzi walikwisha sema kidole kimoja hakivunji chawa. Hayo ni ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu, sio elimu zangu, ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake bila shaka. Na Muhammad Amin amenipatia motisha kwamba naweza kuambia wenzangu yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifundisha bila shaka, na sina la ziada ila nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.
Barakallahu fik.